Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twaendelea na cheni ya kutaka kumkomboa mwanamama katika ndoa yake. Lengo kuu ni kujadili hizo message na fikra potofu walizonazo wanaume, eti mke wako akijua mshahara wako ni kana kwamba umeuza ramani ya vita kwa adui. Kwanza tunaomba uelewe kwamba dini yetu haikumzuia mtu yeyote kuwa ni mumiliki. Na miongoni mwa aya dalili zinazoashiria haki ya kila mmoja wetu awe wa kike au wa kiume kuwa ni mmiliki ni aya ya mirathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, yusikumullahu fi auladikum lizakari mithl hadhal unsayain. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuhusieni kuwahusu wanenu mliowazaa kike kiume, lizakar mithla hadhal unsayain, kwamba mwanamme apewe mafungu mawili kuliko mwanamke. Aya hii imeshaashiria wazi kwamba mwanamke analo fungu lake na mwanamme analo fungu lake. Sasa ikitokeza dini tayari imeshampatia fungu mwanamke, basi kumbe sasa mwanamke naye ana haki ya kumiliki, sababu fungu atapewa litakuwa lipo katika miliki yake. Tunaomba fikra potofu walionayo wanaume kuhusu mwanamke kumiliki waiondoshe. Na tunawaeleza wanaume, nikiwa mimi ni mmoja wao, kwamba dhana potofu walizonazo baadhi ya wanaume, watu wasizitafutie visingizio vya dini, bali huna haki ya kuishi na mkeo bila kumueleza swala nzima la kipato chako. Maana mke wako ana haki ya kuelewa chakula unachomlisha ni cha halali au ni cha haramu. Ingawa wanawake leo hii wameghafilika na swala hili, kutaka kujua kipato cha mmewe ni cha halali au cha haramu. Yeye analolitizama ni vipi atapohudumiwa, apate kula na kuvaa, kesha tosheka, bila hata kujiuliza kipato cha mmewe, je, ni kipato halali au haramu? Bali leo mtu haowi ila watu wametizama vingapi alivyovimiliki katika lile litaloitwa ni mali yake, la hawana la kutizama ni vipi achuma kichumo hicho. Hivyo tunawaomba wanajamii, hasa wahusika ambao ni kina mama, wakae makini mno, watizame ni kipato gani au riziki ipi wanayoila kutoka kwa waume zao. Ikiwa ni riziki ya haramu, ni bora mtu akajizuia, ama ikiwa ni riziki ya halal, tunawashajiisha kina mama kwamba waipokee. Hii ni dini, tunakutahadharisha na shari za kesho kiamani. Afadhali kuishi maskini kuliko kufakamia vitu usivyovijua chanzo cha mapato yenyewe yatokana na nini. Bado naendelea kuliashiria swala la umiliki wa mwanamama. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayosababisha mwanamama amiliki ni kutokana na mkakati wa mmewe. Maana yawezekana kabisa mmewe akamwandalia mradi ambao kwamba hautomtoa nje ya mipaka ya dini, na mradi ukawa ni wake, akauendesha hadi ukazaa matunda. Au yawezekana huyu mwanamama ametoka kwao na miliki kutoka kwa wazee wake. Kwa hiyo ikithibiti kwamba mwanamama ametoka kwao, ana mali yake, itaendelea kuwa ni yake, pamoja kuwa na mali yake ambayo kachuma mwenyewe, au mali hiyo ameirithi kwa mzee wake au kwa mmoja wa ndugu zake, basi dini haikumzuia mwanamama kuwa ni mmiliki. Hivyo tunawaomba wanaume waelewe kwamba moja ya vyanzo vya miliki ya mwanamama ni katika mirathi kumrithi pia mmeo. Tukikuashiria hivyo kukubainishia waziwazi nini uhalisia wa miliki ya mwanamama kidini, tunakueleza wazi kwamba ikibidi mwanamke kumiliki, hazuiwi na dini kumiliki kwa kujitengenezea mradi wake binafsi, au wewe mwanamme umemwekea mradi wake mke wako binafsi, bila shaka mradi utaendelea kumuhifadhi mwanamama asitoke nje ya mipaka ya dini. Hii dini haikumzuia yeyote kuwa na maendeleo binafsi, bali sisi binafsi ndio wenye matatizo. Dini haikufahamika. Dini haikumzuia mwanamama kufanya kazi, pamoja na kwamba dini imeashiria kazi ya mwanamama kuu ni malezi na kushughulikia familia, lakini yawezekana mwanamama huyu asiwe na malezi katika kipindi chake cha maisha. Huenda mwanamama huyu hana uzazi au ana uzazi lakini keshazuia kuzaa. Sasa jambo lipi litalomzuia mwanamama kuwa na kijiduka chake nyumbani hata kama atakuwa ni mzazi? Swala liliyoko ni kutizama ni ipi kazi ambayo kwamba unamuandalia mkeo au anayoiomba mkeo kufanya. Hii mipaka ya dini ndiyo ambayo inachungwa na inatizamwa kwa undani. Ikiwa haikuvunjwa mipaka hii, basi mwanamama hakuzuiwa kufanya kazi, bali kuna kazi hasa ambazo ni special kwa kina mama. Mfano kazi ya ukunga ilikuwa ni aula, ni bora zaidi mwanamama kuwa yeye ndiye mwenye kuzalisha kina mama wenziwe kuliko mwanamume. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna baadhi ya kina mama wanapokwenda leba kuzaa wapendelea wazalishwe na wanaume badala ya wanawake. Hili swala kwa kweli lipo kinyume na dini. Ikiwa mtu imemtokea kupendelea kuzalishwa na mwanamke badala ya mwanamme, ikiwa ni hoja ya maadili kwamba labda mwanamke, wanawake wanawatolea maneno wanawake wenzao, ni bora waende waripoti kwa wakuu wao wa kazi kuliko mtu kupendelea kuzalishwa na mwanamume. Sasa ikitokeza huyu ameajiriwa kwa ajili ya kuzalishwa, kwa ajili ya kuzalisha wanawake wenziwe, bila shaka atakuwa na mshahara, na kila anapokuwa na mshahara wala hakuzuiwa na dini yeye kujitengenezea mradi wa kuzalisha ili kipato chake kiwe juu. Yawezekana kanunua kiwanja, basi kiwanja hicho itakuwa ni miliki yake. Tulikuwa katika swala zima la kubainisha uhalali wa mwanamama kumiliki. Endelea na sisi, tupo katika swala zima la kujadili haki ya mwanamama ndani ya ndoa yake kuhusu kujua mshahara wa mumewe, lakini tunaanza mbali. Hapa ni GSHC, Kuwa na sisi, klipi nyingine yaja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.